Kutokea Mbeya mpaka katika mji mdogo wa Makongorosi, na hapa nimekuja kuzungumza na moja kati ya wadau wa vyombo vya habari. Huyu si mwingine ni ndugu Lawena Nsonda.
Karibu sana baba.
Asante sana. Ili jina la baba mzazi lilitokea wapi?
Hili jina lilitokea baada ya kuwa na shauri watu kupitia vyombo vya habari ili sasa kuweza kumbembeleza aweze kueleza matatizo yake moja kwa moja. Basi nikamwambia baba mzazi, baba pole sana baba mzazi, au mama mzazi, mama Mungu atakusaidia mama, mama.
Naam.
Basi mtu anapata faraja na anaona kwamba umemfariji.
Mama. Naam.
Nadhani jina ndio likaanzia hapo la baba mzazi na mama mzazi.
Lawena Nsonda ni nani?
Naam, naam. Ni mimi hapa moja kwa moja.
Naam.
Wengi sana wanajua labda ni mzee sana ambaye aweza akatembea, hususan wakisikia kwenye vyombo vya habari ile sauti yale ya unaongea na mzee Lawena Nsonda baba mzazi.
Naam. Naam.
Lakini kama unavyojua sisi Waadventista wa Sabato huwa hatuzeeki ovyo wala tuchakei ovyo, kwa sababu tunakula vyakula asili kama tunavyojifunza kupitia Hope Channel katika mahubiri yanayoendelea.
Naam. Naam.
Tunaona mama yetu Dr. Esperance Kilonzo akielezea na kufundisha.
Naam.
Kwa hiyo inapelekea hata mwili kutokuwa kuzeeka haraka, japokuwa tuna miaka mingi zaidi na zaidi, baba mzazi.
Umekuwa mdau mkubwa wa vyombo vya habari, pengine nini ambacho kimejificha nyuma yako?
Asante. Unajua ndugu mtangazaji, vyombo vya habari vinafikia watu wengi sana, na maandiko matakatifu anasema siku za mwisho watu wengine watashindwa kwenda mbinguni kwa sababu hawakuambia wengine habari za Yesu. Kwa hiyo mimi huwa natumia vyombo vya habari mbalimbali, vyombo vyetu vya habari vya kanisa, lakini hata vingine ambavyo si vya kanisa, lakini mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuwahabarisha watu habari za Yesu, kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku ya kusali siku ya saba ya juma. Watu wakiuliza maswali na wajibu kupitia vyombo vingi vya habari. Watu wengi wameweza kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza kwamba vyombo vya habari vinapeleka habari hata mtu ambaye yuko ndani ya geti, magerezani, hospitalini, watu wanasikiza neno la Mungu. Kwa njia hiyo nikaona nijikite sana katika vyombo vya habari, kwa sababu kuna siku moja pia kuna dada mmoja ambaye yeye alisikitika kwamba tulikuwa tunafahamiana naye lakini sikumwambia habari za siku ya kusali kwamba siku ya Sabato, kwa hiyo akasikitika.
Naam.
Kwa hiyo ndipo ambapo nikaona kwamba kumbe kuna haja ya kuambia watu kokote kule walipo watapata hizi habari waweze kumjua Yesu na kutambua kwamba umuhimu wa kumwabudu Mungu iko vipi, baba mzazi.
Kihonda Net Event 2023 ndiyo habari ya mjini, Waswahili husema hivyo, nyayo za matumaini.
Naam. Naam.
Natamani kufahamu katika mahubiri haya ya Kihonda Net Event, wewe kama baba mzazi, mdau wa vyombo vya habari, mpaka sasa hivi katika mji huu wa Makongorosi una vituo vingapi?
Mpaka sasa tuna vituo 7 jumla ambayo tumeweza kuhamasisha. Namba 1 tumeona pale dukani, namba 2 hapa nyumbani, lakini pia tuna ofisi za kibenki, lakini pia tuna ukumbi uwanjani, sehemu kubwa kabisa pale pana kituo kikubwa nadhani tutaenda kuona.
Naam. Naam.
Lakini pia shuleni kwangu hapa tunamshukuru Mungu kwamba tuna shule ambayo pia tunaendesha kwa misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ambayo tumepata wanafunzi wengi sana kutoka nchini Tanzania kote mpaka Zanzibar, Arusha, Dodoma, wako hapa kwa sababu tu wanasema shule inayomheshimu Mungu basi itakuwa inafanya vizuri.
Naam.
Kwa hiyo na penyewe pia pana vituo, lakini kuna vituo vingi tumeshavisambaza sehemu mbalimbali kama Lupa Tingatinga ambapo kesho taenda kule kuhamasisha, na sehemu moja inaitwa Isangawana. Kwa hiyo mambo ni mazuri zaidi na zaidi, baba mzazi.
Nyayo za mpekuzi leo zimepekua mpaka hapa katika mji mdogo wa Makongorosi Chunya. Karibu tuvifahamu moja kati ya vituo ambavyo amekuwa akiviandaa baba mzazi Lawena Nsonda, moja kati ya wadau wakubwa wa vyombo vya habari. Mimi bado niko nawe, karibu tufahamu. Baba, tunakwenda kwenye moja kati ya vituo sasa.
Sawa sawa baba mzazi.
Tunaanzia wapi? Of course kituo namba 1 tumekiona nyumbani, dukani.
Ndio, kingine pale dukani, alafu tunaenda sasa uwanjani na shuleni hatimaye.
Namba 2 tunakwenda uwanjani.
Naam, naam.
Twende.
Asante sana. Hapa ni dukani kwangu mimi Lawena Nsonda baba mzazi, na tumeweza kuweka baadhi ya vituo mbalimbali ambavyo tunavyo, na hiki pia ni kituo mojawapo ambapo watu wanapata huduma hapa ofisini kwetu, dukani kwetu, lakini huku wakiendelea kufuatilia mafundisho na mahubiri ambayo yanaendelea katika televisheni ya mahubiri kule Morogoro Net Event. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, Watanzania wenzangu, Waadventista wa Sabato, wana binti za Mungu, kuweza katika vituo vyetu vya ofisi, makazini na sehemu mbalimbali kuweza kuwa na vituo ili watu waweze kusikiliza neno la Mungu. Mungu atatusaidia sana. Unapofanya kazi ya Bwana, basi Mungu naye pia anakuwa pamoja na wewe, baba mzazi, baba.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hapa ni moja kati ya vituo ambavyo vinapatikana katika mji huu mdogo wa Makongolosi hapa Chunya. Kama ambavyo unatazama, watu wanaendelea kubarikiwa na mkutano wa Nyayo za Matumaini katika skrini kama ambavyo unaona, na watu wanaendelea kubarikiwa katika eneo hili. Lakini hapa napata nafasi ya kuzungumza na mchungaji wa mtaa huu. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa faida ya mtazamaji, nazungumza na Pastor nani?
Naam, nazungumza na Pastor Mora Edward Ganda kutoka mtaa huu wa Makongorosi.
Na mchungaji, natamani kufahamu pengine katika mtaa mzima wa Makongorosi tuna vituo vingapi mpaka sasa?
Na mtaa mzima wa Makongorosi hapa jumla tuna vituo viko 14, lakini kwa hapa tu tunazungumzia Makongorosi Center kuna vituo zaidi ya 8.
Na katika kituo hiki tulichopo kwa sasa, pengine mahudhurio yapoje hasa?
Tunashukuru Mungu hasa siku zinavyoendelea, naona leo yamebadilika kabisa. Mwanzoni huko walikuwepo watu wageni tu zaidi ya 23, lakini leo tunaona wameongezeka zaidi.
Naam.
Kwa hiyo tuna matumaini leo wanaweza wakazidi kwenye 40.
Nikushukuru sana mchungaji na nikutakia utume mwema.
Nashukuru sana, Mungu akubariki pia.
Amina. Na mtazamaji, na hapa napata nafasi ya kuzungumza na miongoni kati ya wageni ambao wanashiriki ibada katika kituo hiki cha zahanati. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa faida ya mtazamaji, nazungumza na nani?
Kwa kweli unazungumza na Neli Dule.
Nini hasa ambacho kinakuvutia zaidi katika mkutano huu wa Nyayo za Matumaini?
Kwa kweli huu mkutano kwa mtu unayemjua Mwenyezi Mungu kuna vitu unavyovivuna. Nimekuta tu nimesimama na kumsikiliza mtumishi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mi kuna mbegu nilizozichukua na kuzifanyia kazi kama mimi hapa.
Amina.
Maana Mungu ndio kila kitu.
Pengine tukutegemee sasa katibu, pengine baada ya mkutano huu ukawa ni miongoni kati ya wale ambao watazamishwa majini na kumpokea Yesu Kristo.
Ndiyo, nipo tayari.
Amina.
Amina.
Nikushukuru sana katibu na nikutakie mkutano mwema.
Amina, amina.
Asante.
Asante.
Nyayo za Matumaini.
Nyayo za Matumaini.
Honda.
Na mtazamaji, ni katika kituo namba 3 hapa, na kama ambavyo unatazama watoto wamekuwa ni wenye furaha kweli kweli, na hii inaonyesha namna ambavyo nyayo hizi zinaleta tumaini. Mimi bado nipo nawe, mimi ni mpekuzi wa Nyayo za Matumaini, naitwa Balozi Hamis Mohamed, na hapa nipo katika mji mdogo wa Makongolosi Chunya. Endelea kubaki nasi na endelea kubarikiwa na mkutano huu. Asante, kwaherini.